بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu mliohudhuria katika masjidi hii ndani ya wakati huu, biauni llahi jalla wa ala wa tawfiqihi, tutajaribu kuzungumza walau biikhtisarin kuhusiana na upotoshaji na ubabaishaji aliyokuja nao Sheikh Kusoma wa Kenya ambaye anaitwa Muhammad. Huyu bwana alialikwa katika maulid katika nchi ya Burundi, na katika maulidi yale alipewa nafasi ya kuzungumza. Faata bil ajaib, katika mazungumzo yake akawa ameleta maajabu mengi sana. Na miongoni mwa maajabu hayo ni kwamba huyu bwana yaghtaru binafsihi kathiran, anaghurika sana na nafsi yake, bali mpaka inafikia anaitwa mwana wa chuoni, wa huwa hadir wala yunkir, ili hali yuko anasikia na wala hajipingi jambo hilo. Walaisa ahlan lidhalik, na yeye ndani ya nafsi yake bila shaka ana yakini kwamba hastahiki kupewa wasifu huo, kwamba eti yeye ni mwana wa chuoni.
Lakini kwa sababu anayemkaribisha ni jahil na anayekaribishwa pia ni maghrur, fasakat, akawa amenyamaza kuitwa mwana wa chuoni. Lakini katika mambo yenye kushangaza kwa huyu bwana na yanayodhihirisha kwamba anaghurika sana na nafsi yake ni pale wakati anamalizia mazungumzo yake akasema ya kwamba mimi ni shekhe kusoma maktaba inayotembea, niite shekhe kusoma maktaba inayotembea. Haya ni maneno ambayo yana ghurur, na bila shaka mkimsikia itakuwa bora zaidi. Hebu isikilizeni kauli yake mwenyewe.
Hivi ndugu zangu, mimi ni shekhe kusoma maktaba inayotembea. Wewe niite shekhe kusoma maktaba inayo hapo ndipo kwangu. Hivi ndugu zangu, mimi ni shekhe kusoma maktaba inayotembea. Wewe niite shekhe kusoma maktaba inayo hapo ndipo kwangu.
Nadhani mmemsikia huyu bwana alivyokuwa ni maghrur. Wallahi lau hafidha kutuba sunna ka sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim wa sunan al-arba, lau angehifadhi huyu bwana vitabu vya sunna, lau angepewa uwezo wa kuhifadhi mfano sahihu al-Bukhari, sahihu Muslim, na angehifadhi mathalan as-sunan al-arba'a, wallahi ingekuwa kila anapoenda, bwana, mimi nimehifadhi kutubu sita, mimi nimehifadhi sahihaini, sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim. Lakini kwa sababu ni mtu maghrur, kwa kitendo cha yeye kuhifadhi kitabu juzuu kama ni mujalladi wangapi na ukurasa na mlango, hilo peke yake basi lampelekea mpaka yeye mwenyewe anajiita eti ni maktaba inayotembea. Faya subhanallah ayuha almaghrur, ewe maghrur ambaye umeghurika na nafsi yako, fahamu yale unayoyafanya na kuwa na tawadhu. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Ala taarifu hadha alhadith ayuha almaghrur, hivi hauifahamu hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kujishusha, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Lakini ni mtu ana ghurur, shay'un qalil, kitu kidogo uko nacho katika ilmu, kitu kidogo uko nacho katika hizo mahfudhat za kujua kitabu fulani, sijui ukurasa wangapi, jambo ambalo mtu akiamua kujipanga ni jambo la kawaida kabisa. Yani kujua jambo hili amelisema mwanachuoni fulani, ukurasa fulani, kitabu fulani, hayo mbona ni mambo mepesi. Hayo ni mambo mepesi tu, yasikughuri wewe ukajiona eti mpaka wajiita kwamba ni maktaba inayotembea. Iqra tarajum alulama ayuha almaghrur, hebu soma tarajum za wanawachuoni halafu uone alfarqu shasi' baina alimin wa jahilin. Ukisoma tarajum za wanawachuoni utaona kuna tofauti kubwa kabisa baina ya mwanawachuoni na baina ya jahil. Sasa wewe waitwa mwanawachuoni alafu pia waja kujiita eti ni maktaba inayotembea.
Maa kathrati al-akhta, pamoja na wingi wa makosa yanayotoka katika kinywa chako. Dakika alizozizungumza hazifiki 30, lakini ndani yake kuna makosa ya kutosha tu. Kila kinukuu mara kasema mwanachuoni fulani kosa, angalia mlango fulani kosa, bado wajifanya eti wewe na wewe waridhika kuitwa mwanawachuoni mbele yako, waridhika kujiita maktaba inayotembea. Kwa lipi hasa? Hebu tusikilize baadhi ya vituko vya huyu bwana ili mzidi kubainikiwa ya kwamba huyu hastahiki kuitwa maktaba inayotembea, wala yeye mwenyewe hastahiki kujiita kwamba eti ni maktaba inayotembea. Wala istahaqa hadha alism, na lau kama angekuwa astahiki basi jina hili, basi angeitwa kwamba yeye ni maktabatul akhta, na hili ndio jina linalomstahiki na ndio rakabu inayomstahiki kwamba yeye ni maktabatul akhta, bali yeye ni min zumrati almajruhina fil hifdhi, yeye anaingia katika jumla ya kundi la wenye kujeruhiwa katika hifdhi zao. Ukisoma tarajumu za ulama utakuta wanaandika pale sayyiul hifdhi kathirul khata. Huyu ni katika hao, ana makosa mengi sana, bali ni mtu ambaye haaminiki. Anapotaja rejea haaminiki katika rejea zake. Usije ukamsikia eti ametaja rejea katika kitabu fulani, alafu wewe ukayachukua yale maneno kama alivyoyasema yeye, wewe utakuwa ni mfano wake, utakuwa umebeba makosa. Wakati alipokuwa anazungumza bwana huyu alinukuu maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, na mtamsikia hapa sekunde chache zijazo akiyanukuu maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya. Hebu tumsikilize kidogo huyu bwana.
Maneno mazito sana katika Al-Bidaya wa Nihaya, asema anna iblisa ranna rannatan azimatan indama ulida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Ibilisi ndiye wa kwanza kukasirika na kununa kwa sababu siku aliyozaliwa nani? Mtume Muhammad. Kumbe Ibilisi kazi yake alinuna, alikataa. Kwa nini azaliwe mtume?
Huyo ndo Maktabatul Akhtaa bihaqqin. Wakati alipoyanukuu maneno haya na kuyanasibisha kwamba ameyasema al-Imam Ibn Kathiri rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, mimi alhamdulillah nikarejea nikafunua katika hiyo mujalladi aliyoutaja hakuna hayo maneno, ukurasa aliotaja hakuna hayo maneno. Kwa pia ni mshauri kitu, unapotaja rejea za vitabu jitahidi basi walau kutaja kwamba maneno hayo ameyasema katika mlango gani. Utakuwa umewasaidia wale watu ambao wanaotaka kufuatilia maneno yako unayozungumza ili wayakosoe, kwa sababu sio ili wapate faida. Wewe hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri mtu eti astafidi kutoka kwako, kwa sababu atastafidi makosa. Kwa ili wale wanaosikiliza kwa ajili ya kukukosoa waweze kupata urahisi. Kwa nikarejea alhamdulillah katika Albidayatu wan Nihaya, nikatazama katika huo mujalladi ulioutaja na ukurasa alioutaja, Mimi nikampa udhuru ya kwamba labda ni kwa sababu huenda chapa aliyoitumia yeye ni tofauti na chapa ninayoitumia mimi. Nikalazimika kutumia maarifa ya bahthi ili kuweza kujua huyo Al-Imam Ibn Kathir ameyazungumza maneno hayo maeneo gani. Kwa nikaangalia katika pale alipokuwa Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anaelezea kuhusiana na baadhi ya yale yaliyotokea wakati wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakutana na maneno hayo, walillahi alhamd. Na baada ya kuyatazama maneno yale nikakuta huyu jamaa mbabaishaji na mpotoshaji akawa harafa kalama al-Imami Ibn Kathir rahimahullah tahrifan sayyi'a, akawa ameyafanyia tahrifu maneno ya al-Imam Ibn Kathir, tena tahrifu mbaya kabisa. Alichokizungumza al-Imam Ibn Kathir fi wadin wa kalamuhu fi wadin akhar, maneno ya al-Imam Ibn Kathir yapo bonde lingine na yeye amezungumza maneno ambayo yako bonde lingine. Fasma'u likalami al-Imam Ibn Kathir rahimahullah binassin, hebu yasikilizeni sasa maneno ya al-Imam Ibn Kathir kwa nas. Anqulu anhu harfiyan, nitayanukuu maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah herufi kwa herufi kama alivyoyataja yeye katika Al-Bidayatu wan Nihaya. Al-Imam Ibn Kathir anasema anna Iblisa ranna arba'a rannatin hina lu'ina wa hina uhbita wa hina wulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hina unzilatil fatihatu. Maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah yako katika maelezo haya, anasema anna Iblisa ranna arba'a rannatin hina lu'ina wa hina uhbita wa hina wulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hina unzilatil fatihatu. Haya ndiyo maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah. Sasa wewe hayo maneno umeyatoa wapi? Hayo maneno uliyoyazungumza wewe umeyatoa wapi? Hebu tupigie picha ukurasa na juzuu ya maneno haya ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, kwa sababu huenda, bali ndio dhannu rajih, huenda hiki kitabu huna na maneno haya ya al-Imam Ibn Kathir umeyanukuu sehemu nyingine. Kuna kitabu cha shubuhat umesoma huko na wewe ukayabeba kama yalivyo, halafu ukayaelekeza moja kwa moja eti qala Ibn Kathir lam yaqul hadha al-kalama rahimahullah. Al-Imam Ibn Kathir hajayasema maneno hayo kama ulivyoyanukuu wewe. Kwa hiyo mnatakiwa mfahamu ya kwamba hapa tunapozungumza tunazungumza na mtu ambaye ni maktabatul akhtai. Tunazungumza kuhusiana na mtu ambaye ni sayyiul hifdhi. Tunazungumza kuhusiana na mtu ambaye ni kathirul akhta. Lakini pia tarjama ulioitoa sio tarjama sahihi. Ranna maana yake sio kununa. Eti ranna maana yake alinuna Ibilisi, alikataa. Nani alikwambia maneno hayo kwamba eti maana ya ranna ni kununa?
Maana ya ranna ni kukataa. Ranna haina maana hiyo. Ranna ni kutoa sauti. Unaposimama kuzungumza si aibu, ewe kusoma si aibu. Kabla ya kuzungumza ukamfuata mtu ambaye amekuzidi maarifa au mtu ambaye mnalingana katika maarifa, ukamuuliza, samahani bwana, hivi hili neno ranna maana yake ni nini? Kwa sababu mwenzio nimepewa mwaliko huko Burundi, nitazungumza mada fulani na nitanukuu maneno ya Ibn Kathiri. Sasa katika yale maneno yake pameandikwa ranna. Hii ranna maana yake ni nini? Samani nisaidie. Omba usaidiwe kabla hujazungumza, ili usizidi kujiingiza katika makosa, makosa ya tarjama, makosa ya kunukuu, kote humo eti ranna alafu amenuna. Vipi tena ranna na kununa wapi na wapi? Lakini pia huyu bwana wakati anazungumza alimnukuu al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, faata aidan bil ajaib. Wakati wa kumnukuu al-Imam Ibn Hajar rahimahullah pia akayaleta majanga na maajabu ya kutosha, akaleta maajabu mengi tu pale. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alichokitaja ndani ya kitabu chake ni kingine, na huyu maktaba ya makosa wakati anatuambia turejee kwa huyo Ibn Hajar katika Fathul Bari yake, akawa ametunukulia maneno kimakosa. Sasa mimi nitataka mumsikie, asije akasema hawa mabwana wananihusudu tu, mimi wala sijasema hivyo, wananisingizia. Sasa acha tumsikie maneno yake mwenyewe hapa. Hebu tuwekee sauti yake bwana, tumsikilize huyu bwana alipokuwa anazungumza maneno ya al-Imam Ibn Hajar rahimahullah.
Ibn Hajar al-Asqalani, sio mtume. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa pili ukurasa 444 asema ayi al-iznu wat-tanhizu wat-tanshid. Bwana Mtume aliwaambia maswahaba, endeleeni baba, lete raha, lete raha mama.
Hayo ndio maneno ya huyu maktaba ya makosa. Sijui mmemsikia vizuri, lakini mmemsikia. Kwa mtu ambaye anayo Fathul Bari, mimi alhamdulillah Fathul Bari ninayo. Sasa kwa mtu ambaye anayo Fathul Bari, hebu akarejee katika Fathul Bari, wakati arejee katika kitabu Al-Idaini, kitabu Al-Idaini, sababu huyu bwana yeye kazi yake ni kutaja kurasa. Sasa kurasa si zinatofautiana bwana, kuna chapa hii ina mijaladi mitatu, labda mijaladi kadha, chapa hii ina mijaladi mingi zaidi. Kwa hebu jaribu kuwarahisishia watu. Kwa mwenye Fathul Bari arejee katika kitabu Al-Idain wakati Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah alipokuwa anaifafanua hadithi ya mahabasha kucheza. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah yeye hajasema haya maneno aliyoyasema huyu bwana. Yeye amesema hivi, sababu huyu bwana amesema ai al-idhnu watanhidhu watanshitu. La, laysa hadha min kalami al-Imam Ibn Hajar rahimahullah, Maneno ya al-Imam Ibn Hajar rahimahullah yanasomeka kama ifuatavyo. Amesema hivi: wa fihi idhnu wa tanhidun lahum wa tanshitun. Sasa huyu bwana yeye akasema, amesema Ibn Hajar katika Fathul Bari ai, hiyo ai umeitoa wapi? Kwanza hakuna hiyo ai ai, alafu ulivyoitamka eti ai, haitamki hivyo, hii haitamki kwa shadda hii, Sheikh kusoma. Kwa hiyo akasema ai al-idhnu watanhidu watanshitu hataun minka ayuha al-maghrur, hili ni kosa kutoka kwako. Sikiliza maneno ya al-Imam Ibn Hajar, amesema wa fihi idhnun wa tanhidun lahum wa tanshitun. Haya ndio maneno ya al-Imam Ibn Hajar rahimahullah. Kwa hiyo ewe maktaba ya makosa, unapozungumza nakupa ushauri huu zaidi ya mara kadhaa sasa. Katika mihadhara iliyotangulia nimekupa ushauri huu, lakini haukuusikia. Ulivyoenda Burundi ukavuruga. Lau ungeufuata ushauri niliokupa ungepunguza basi haya makosa, ungepunguza makosa ya sampuli kama hii. Kama umesoma katika kitabu kwamba amesema al-Imam Ibn Hajar mathalan, kabla hujayatumia hayo maneno kama hujja, rejea katika asli. Kwani hiyo Fathul Bari si ipo? Rejea, nenda kaangalia mwenyewe. Kinyume na hivyo utaendelea kutuletea maajabu yenye kuchekesha. Kwa nakupa huu ushauri zaidi ya mara kadhaa na nitaendelea kuurudia. Umesoma katika kitabu fulani pameandikwa amesema Ibn Hajari kadha, wewe rejea huko kwenye asli, rejea huko kwenye hicho hicho kitabu cha al-Imamu Ibn Hajar. Hili litakusaidia kuepukana na makosa. Kwa huu ni ushauri nakupa na nitaendelea kukupa. Lakini pia kwa kuwa wewe ni sayyiul hifdhi, hifdhi yako ni mbovu, ni kathirul akhta, ni mtu mwenye makosa mengi. Sasa kabla hujaiamini hiyo hifdhi yako mbovu, andika yale unaotaka kuyazungumza. Si aibu kufanya hivyo, kwa sababu alulama qasamu alhifdha, wanawachuoni wameigawa hifdhi katika vigao viwili. Kuna hifdhu sadri wa hifdhu alkitaba. Kuna hifdhi ya kuhifadhi kifuani, lakini pia kuna hifdhi ya kuandika. Kuna baadhi ya watu katika muhaddithun walikuwa wakihadithia kutoka katika hifdhi zao, hadithi yao haikubaliwi isipokuwa ahadithie kutoka katika kitabu chake. Na wewe ungekuwa katika asri ya almuhaddithin, basi ungekuwa ni majruh, usingeruhusiwa wewe kuhadithia kutoka katika hifdhi ya ile hifdhi yako ya sadri. Ungewajibishwa usimulie kutoka katika ile hifdhi uliyohifadhi katika maandishi, kwa sababu anta tukhtiu kathiran. Huo ni ushauri. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza, andika yale unayotaka kuyazungumza. Hilo litakusaidia kupunguza makosa. Ijapokuwa hata kama ukiandika kuna baadhi ya makosa ambayo yanatokea sasa katika upande wa nahau. Inawezekana umeandika hivi, lakini kwa sababu haujui nahau pia ukakosea, kama ambavyo tumetangulia kuyaona makosa yake huyu bwana ya kinahau. Haya, jambo lingine katika makosa yake, wakati aliposema watu warejee Katika Sahih Muslim alisema pale, rejea katika Sahih Muslim, rejea katika Sahih al-Bukhari, ametaja zile rejea. Sasa katika Sahih Muslim alivyotaja hili nitalisoma hapa, nimeliandika. Akasema wakati anaunukuu mlango, akasema babu rukhsati fil la'abi, babu rukhsati fil la'abi. Tulabu ilmi washajua kosa liko wapi, liko wapi hapo. Shekhe kusoma wakosea sana, hebu jirekebishe, wakosea sana. Sasa hata hii pia waisoma laabi. Fa aina thimaru al-lughati al-arabiyya allati tata'allamuha ayuha al-maghrur? Kwa yako wapi matunda ya lugha ya Kiarabu ambayo wewe unaisoma? Kuna faida gani sasa ya kusoma lugha ya Kiarabu ili hali hiyo lugha haikuongozi wewe katika kusoma lugha ya Kiarabu? Ukisoma wakosea kweli kweli. Hii haisomi al-laabi. Ulitakiwa useme babu rukhsati fi laib, sio laabi, ni al-laib kwa kasra. Na wala usije ukasema al-labi ukasakin kama wanavyosema baadhi ya watu, sakin taslam. Hapa ukitia sakna hautosalimika, bali utakuwa umeingia katika kosa lingine, sababu haitamkwi hivyo. Kwa tunatakiwa tuone matunda ya lugha ya Kiarabu unayoisoma, matunda ya hiyo nahau mnayoidai mwaisoma na mwaijua. Yesu ndio mwasema mawahabi hawajui lugha. Kwa hiyo lugha mnayojua nyinyi ni lugha ya Kimakonde au lugha ya Kichina? Sababu kama ni lugha ya Kiarabu ndio mijikosa kama hii, na wanaokukosoa ndio hao mawahabi. Nani asiyejua lugha sasa kati ya wewe na hao mawahabi? Ndugu zanguni, tunapoyazungumza maneno haya na kutaja makosa ya huyu bwana, haimaanishi ya kwamba labda tuna chuki naye. Hapana, huu ndio usulubu wa ulama qadiman wa hadithan. Wanapodhihiri wale almutaalimun wenye kujifanya wana ilmu, basi huwa wanawachuoni wanabainisha yale makosa yao. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya aljarh wa ta'dil utakutana na maneno hayo niliyotangulia kuwaambia. Utakutana na kuna baadhi ya ruwat wanaambiwa fulani ni sayyiul hifdhi, bali baadhi ya watu wale ambao walikuwa wana kawaida ya kumzushia uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutunga hadithi alafu wakasingizia kwamba amezisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia utakuta wametajwa, hawakuachwa, walibainishwa hali zao, kwa sababu hadha dinun, hii ni dini. Kwa na sisi tunapobainisha makosa ya huyu mtu hapa, tupo katika kumnasihi, lakini pia tupo katika kuwabainishia Waislamu wasighurike na huyu jahil, wasighurike na huyu maghrur, kama alivyoghurika yule aliyemkaribisha pale Burundi kwa kumwita mwana wa chuoni. Huwa na wachuoni upate wapi wewe shekhe kusoma bwana? Na hao wanawachuoni tutawaita nini? Mwana wa chuoni wakati hata sijui nisentoe mfano gani, nina asilimia zaidi ya 100 kwamba huyu anayeitwa mwana wa chuoni katika kichwa chake hakuna hadithi walau 500 zilizotulizana hivi, hakuna zilizotulizana hivi, hakuna. Ikiwa kunukuu milango ya vitabu tu kwa kushinda wakosea, kutaja tu majina ya maswahaba wakosea, Kutaja baadhi tu ya maneno ya Kiarabu wakosea, ndio utaweza wewe kuwa na hadithi walau 500 ambazo zimetulia madhubuti? Hapana. Na kama unabisha njoo uzisome. Wanawachuoni sio kama kapu la karanga, kila mmoja anapewa tu. Wanawachuoni ni daraja, ni level anaifikia mtu kwa ile ilmu aliyokuwa nayo, na wala sio maneno mengi tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, wanawachuoni wanapoelezea katika vitabu vya at-tarajum utakuta wanataja maelezo ya kubainisha hali za watu kwamba fulani huyu ni kadhabu, muongo mno. Na ifahamike kwamba kuna tofauti baina ya kadhabu na muttahamun bilkadhib. Huenda haya yakamnufaisha bwana kusoma, huenda nyinyi baadhi yenu msiyaelewe. Wanawachuoni wa hadithi wanaposema fulan ni kadhab ni tofauti na wanaposema fulan ni muttahamun bilkadhib. Ni vitu viwili tofauti hivi. Kadhabun ni yule ambaye yakdhibu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye anamzushia uongo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume kasema wala hajasema, anamzushia uongo, anamtungia hadithi, kadhab. Na wanaposema fulani ni muttahamun bilkadhib, huyo maana yake na makusudio yake ni yule ambaye hajafikia levo ya kumzushia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yeye ni muongo katika maneno yake na mazungumzo yake na watu. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Sasa hapa nataka niwanukulie kitu. Ukirejea katika Mizanul I'tidal juzuu ya kwanza, katika tarjama ya mtu anayeitwa Ahmad ibn al-Hasan ibn Abana al-Mudari, huyu bwana Al-Imam Adh-Dhahabi ambaye ndio mwenye kitabu hiki amesema hivi: qala Ibn Adi kana yasriqu al-hadith. Hii ni jarh kwamba huyu kana yasriqu al-haditha, alikuwa anaiba hadithi huyu, amejeruhiwa hapo. Kwa na sisi mnaposikia tunamjeruhi huyu bwana kusoma, haimaanishi kwamba labda tunachuki naye, tumegombana naye katika mali na mashamba, tunagombania mchumba sehemu. La, tunayafanya haya dinan. Pia akasema waqala Ibn Hibban kadhabun dajjalun. Anamwelezea nani hapa? Ahmad ibn al-Hasan ibn Aban al-Mudari, anasema kadhabun dajjalun, huyo ni kadhab alafu ni dajjal, iongo hasa. Yadau alhaditha ala thiqat, huyo bwana anatunga hadithi juu ya mathiqat, anatunga hadithi yeye mwenyewe anaitunga, alafu anaichomeka kwamba hadathana fulan hadathana fulan wa huwa kadhibun. Hapa alichokifanya mwana wa chuoni huyu Adh-Dhahabi rahimahullah, ametaja jarhu ya huyu bwana. Tuko pamoja? Kisha akasema waqala ad-Daraqutni hadathuna anhu wa huwa kadhabun. Kwa watu wasije wakawa wanashangaa, huyu bwana mbona anamzungumza shekhe kusoma hivi? Hapana, nubayinu linnasi halahu liyarifuhu, tuwabainisha hali yake kwa watu ili wamjue. Mtu anajiita mwana wa chuoni, hiyo martaba ya mwana wa chuoni unadhani inagawiwa kama ubuyu? Mwana wa chuoni niite maktaba inayotembea, eti niite maktaba inayotembea. Ha, kwa mijiko sahihi.
Pia wataka watu wakuite hivyo? Si ungewaambia tu kwamba niiteni Maktabatul Akhta, ingetosha hiyo, ingefaa kuitwa hivyo. Pia wakati alipokuwa anaelezea tarjama ya Ahmad ibn Abdullah ibn Khalid, akawa ameeleza maneno yafuatayo. Anasema: qala Ibn Adi kana yada'u alhaditha libni Karram ala ma yuridu. Hiyo ni nini? Ni jarhu. Alikuwa anatunga hadithi kwa ajili ya nani? Ibn Karram, ala ma yuridu, kwa kile anachokitaka yeye. Kwa nini amejeruhiwa? Kwa sababu amestahiki kujeruhiwa, kama ambavyo anavyostahiki kujeruhiwa huyu bwana Muhammad wa Kenya almaruf Kusoma. Bali waqala Ibn Hibban huwa Abu Ali Aljuwaibari dajjalun min ad-dajajila. Sheikh Kusoma, rejea katika Mizanul I'tidal fi Naqdi Rijal ya al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, utafahamu kwamba watu wanapowazungumza watu himayatan lidini, kwa ajili ya kuihami dini isiingiziwe upotoshaji, basi wanafanya hivyo dinan. Kwa na sisi tunayafanya haya dinan. Kwa nadhani mpaka hapo ndugu zanguni mtakuwa mmeshayasikiliza makosa ya huyu bwana. Nimeanukuu makosa kadhaa kama ambavyo mlivyosikia, yako mengine lakini wakati hauturuhusu kufika huko. Acha tumwachie hapo katika makosa hayo. Lakini huyu bwana wakati alipokaribishwa, sababu ile ni hadhara ya Maulid, akataja maneno ya al-Imamu Ad-Dimyati Abu Bakar, akataja maneno yake pale kwamba huyu bwana amesema man hayya ta'aman, kama mtakavyomsikia mwenyewe hapo akianukuu maneno ya al-Imam Ad-Dimyati rahimahullah. Halafu alipoyanukuu maneno haya akajengea hukumu juu ya jambo hilo kwamba mambo haya maulidi yana thawabu nyingi ndani yake, na mwenye kufanya atafufuliwa pamoja na manabii pamoja na siddiqina shuhada. Hebu tuwekee tumsikilize maneno yake huyu bwana.
Shirikiana na Mufti Al-Imam Abu Bakar Ad-Dimyati kwenye kitabu chake I'anatu Talibin mujalladi wa 3 ukurasa 570, anasema man hayya li ajli maulidi nabiyyi ta'aman wa jamaa ikhwanan wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam hasharahu Allahu ta'ala ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Maneno kama haya mazito yananukuliwa kutoka kwa al-Imam waliyu min awliya illah al-ma'ruf al-Karakhi. Anasema man hayya li ajli maulidi nabiyyi ta'aman, yule ambaye ataandaa chakula kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, wa jamaa ikhwana, na akakusanya ndugu kutoka sehemu tofauti. Jamaa, leo tuko watu tofauti hapa. Kuna watu wa Kenya, watu wa Tanzania, watu wa Yemen, watu wa kila mahala. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad.
Yakfi, inatosha. Huyu bwana mmemsikia maneno yake alivyokuwa anamnukuu al-Imam Abu Bakar Ad-Dimyati kama alivyonukuu mwenyewe. Sasa Kama ilivyokuwa kawaida yake, huyu bwana ni rajulun muqallidun, wal muqallidu jahil laysa bialim. Yani yeye huwa anafuata maneno ya watu kwa upofu bila ya kutazama dalili. Sasa sisi jawabu letu ni kwamba haya maneno ya al-Imam ad-Dimyati rahimahullah huwa qawlu man laysa bihujjatin bila hujja. Haya ni maneno ya mtu ambaye yeye si hujja, yeye hafanywi kuwa ni hoja, tena bila hujjatin, bila ya hoja. Bali ukiyatazama vizuri maneno yake utakuta ni tashri'un bima lam yushari'uhu Allah, utakuta ni kuweka sheria ambako haja kuweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wala hajabainisha hilo mtume wake katika sunna zake. Kwa sababu ukituambia mwenye kuandaa chakula kwa ajili ya maulidi, alafu ukataja kwamba atafufuliwa na manabii na mashuhada na siddiqin, haya maneno kama haya Allah Jalla wa Ala ameyaelezea ndani ya kitabu chake kitukufu kwa watu wenye sifa maalum. Kwa unapotuambia hivi, ina maana watutajia kitu ambacho ndani ya sheria hakipo. Ukiangalia katika Qur'an hakuna aya inayotuambia ya kwamba mwenye kuandaa chakula kwa ajili ya maulidi wa jamaa ikhwanan, na akawakusanya ndugu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wa auqada sirajan, na akawasha taa, wataattara watajammal, na akajitia manukato na akavaa nguo nzuri za kupendeza, ta'dhiman linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo la kumtukuza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hasharahu Allah ta'ala ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Haya ni maneno ambayo yanahitajia hujja na dalili. Kwa haya ni maneno ya man laysa bihujjatin bila hujja, ni maneno ya mtu ambaye yeye hafanyi kuwa ni hoja, halafu haja yajengea juu yake hoja. Hakuna ndani ya Qur'an, hakuna ndani ya Sunna kwamba mwenye kuandaa chakula kwa ajili ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu, akawashataa, akajipaka manukato, akavaa nguo nzuri kwa lengo la kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti mwenye kufanya hivi atafufuliwa na manabii. Hakuna katika Qur'ani aya inayosema hivyo. Halafu wewe utaweza vipi kumzuia mtu mwingine akija kusema atakayeswali baada ya Ijumaa swala za sunna 10,000 hushira ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin? Utamzuia vipi atakayetaka kuyasema maneno kama haya kwamba mwenye kufanya jambo hilo atafufuliwa na watu hao? Utamzuia vipi mwenye kusema ya kwamba atakayeoa wake wanne kwa ajili ya kuitukuza sheria hushira maa annabiyin, atafufuliwa na kukusanywa pamoja na manabii? Utamzuia vipi atakayesema hii? Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yamejengwa juu ya rai na mitazamo ambayo ipo khilafu sunna. Yaani jambo liwe lina sababu hizi, halafu eti masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni ahrasun nas Ni watu wenye pupa zaidi katika kuiendea mambo ya kheri, wasilifanye jambo hilo, jambo liwe lina thawabu hizo. Aimmatul huda kalimami Shafi'i wa qablahu alimamu Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, jambo liwe lina mathawabu mengi ya sampuli hii, lina malipo makubwa ya sampuli hii, eti wasilifanye al-a'immatu al-arba'? Kweli hilo ni jambo la vipi sasa? Kwa hiyo watakuwa hawa maaima ni wazembe katika ibada. Lau kana al-maulidu, lau kama maulidi yangekuwa ni ibada, basi la faalahu ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, wangeyafanya hayo maulidi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wangeyafanya attabi'un, wale wanafunzi wa masahaba wangelifanya jambo hilo, kwa sababu ni watu wanapupa mno katika mambo ya kheri, bali wana uchu na thawabu kiasi ya kwamba wakijua jambo fulani lina thawabu ndani yake, badaru ila mtithali, wanafanya haraka katika kwenda kulifanyia kazi jambo hilo kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah jalla wa ala. Na ndio maana kwa sababu jambo hili halina asli, la min kitabi rabbil alamin wala min sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, halina asli, sio katika kitabu cha Allah, sio katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo ndio maana wana wachuoni walipotakwa fatwa baada ya jambo hili kuzushwa, hawakuwa na kigegezi katika kulihukumu jambo hili kwamba ni bid'a, ni uzushi. Bali cha ajabu, wewe uliyaona maneno ya Tajuddin, lakini haukuyasoma. Sasa acha nikukumbushe kwamba katika hicho kitabu ulichotuambia rejeeni katika Husnul Maqsadi, ndani ya kitabu hicho huyo As-Suyuti rahimahullah amemnukuu Al-Allama Al-Imam Al-Faqih Tajuddin Umar ibn Ali al-mashhur bibni al-Fakihani. Huyu mwanawachuoni aliyetangaa kwa Ibnu al-Fakihani ana maneno yafuatayo, ameihukumu maulidi kwamba ni bid'a. Anasema, amma ba'du faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin. Amma baada ya utangulizi huo, baada ya hayo yaliyotangulia, limekaririka swali la kundi katika wale waliobarikiwa, anil ijtimai alladhi ya'maluhu ba'dhu an-nas fi shahri Rabi'il awwal, kuhusiana na ule mkusanyiko ambao wanaufanya baadhi ya watu fi shahri Rabi'il awwal, katika mwezi wa Rabi'il awwal, wayusammunahu al-maulid, na wanauita mkusanyiko huo au jambo hilo, wanaliita jambo hilo wanalolifanya al-maulid. Aliulizwa swali, hal lahu aslun au huwa bid'atun wa hadathun fi din, je, jambo hili lina asli au ni uzushi, ni bid'a na ni uzushi katika dini? Al-Imam Tajuddin rahimahullah akasema hivi, waqasadu aljawaba an dhalika mubayyana, hao waliouliza hao wamekusudia jawabu la jambo hilo liwe liko wazi, kwamba twakuomba utujibu jawabu lililokuwa wazi. Ni ipi hukumu ya maulidi? Tena waliidah anhu muayyanan, na kule kuweka wazi Uwekaji wazi wa hilo jambo uwe ni wenye kuainika, liwe wazi jambo hilo vizuri kabisa. Faqultu wabillahi tawfiq, nikasema mimi wabillahi tawfiqi, la a'lamu lihadha almaulidi aslan, sifahamu mimi kuhusu hii maulidi asili yoyote, fi kitabillahi ta'ala wala sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, katika kitabu cha Allah wala katika sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulamai al-umma, na wala jambo hilo halinukuliwi kutoka kwa yoyote katika wanawachuoni wa umma huu. Bila shaka anawakusudia wanawachuoni waliotangulia kama vile al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad. Hakuna yoyote ambaye pamenukuliwa kwake kwamba eti alikuwa anacheza maulidi, alikuwa anafanya maulidi. Hakuna yoyote katika hao al-aimmatul arba'a wala tabi'un wala wale tabi'in, hakuna yoyote ambaye pamenukuliwa kwamba eti alikuwa akiyafanya maulidi. Alladhina humul qudwa almutamassikuna biathari almutaqaddimin, wenye kushikamana na athar za waliotangulia. Bal huwa bid'atun, bali jambo hilo la maulidi ni bid'a ahdathaha albattalun wa shahawatu nafsin, jambo hilo wamelizusha watu wavivu katika ibada, watu wenye shughuli na mambo yao ya msingi hawawezi kufanya jambo hilo. Kwa ahdathaha albattalun wa shahawatu nafsin, na wale watu wa matamanio ya nafsi. I'tana biha alakalun, wamelitilia himma na umuhimu jambo hilo. Alakalun, walafi, wale wapenda penda kula wale ndio wanaolipupia jambo hili. Kisha akasema bidalilin, kwa dalili eti annana idha ajraina alayhi alahkam alkhamsa, kwamba hili jambo tutakapopitisha juu yake zile ahkamu tano, qulna, tutasema imma an yakuna wajiban, imma hilo jambo la maulidi litakuwa ni wajib, au manduban, au itakuwa ni mandub, au mubahan, au ni jambo mubaha la halali, au makruhan, au muharrama, au litakuwa ni jambo la makuruhu au ni jambo la haramu, kama tutalipitishia zile al-ahkamul khamsa. Sasa akasema al-Imam al-Allama Tajuddin akasema walaysa biwajibin ijma'an wala manduban, na wala jambo hilo sio wajibu ijma'an, kwa maafikiano ya wanawachuoni wote wa kiswahaba na tabi'un. Kwa tayari imeshapatikana ijma', imeshapatikana ittifaq, ijma' ya maswahaba hawajafanya jambo la maulidi. Kwa kuyaleta maulidi baada ya asru, baada ya asiri ya Bwana Mtume swalla sallam na maswahaba zake na tabi'in, bila shaka jambo hilo linakuwa ni bid'atun muhdatha, kwa haliwezi kuwa ni mandub, bali litakuwa jambo hilo ni kukinzana, kwenda kinyume na ijma' ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Wala manduban, na wala sio mandub, sio sunna jambo la maulidi. Anaye yasema haya, we jamaa, usije ukahisi ni mtu kama wewe unayeitwa mwana wa chuoni kwa uongo, unayejiita maktaba inayotembea, maktaba ya makosa, Sio mtu mwepesi kama wewe, huyu ni alim. Akhraja ala yadayhi rijalun min alulama, ni mwanawachuoni mkubwa. Wametoka kwa kupitia mwanawachuoni huyu watu wakubwa katika wanawachuoni. Bali al-Imamu Dhahabi rahimahullah akhadha anhu, huyu al-Imamu Dhahabi amechukua ilmu kutoka kwake, kwa ni alim. Huyu al-Imamu Ibn Kathiri unayemnukuu mara kwa mara, al-Imamu Ibn Kathiri pia amechukua ilmu kutoka kwa Tajuddin, amechukua ilmu kutoka kwake Umar ibn Ali rahimahullahu ta'ala. Na wala usije ukadhani ya kwamba huyu ni Wahabi, sababu hamchelewi nyie kusema huyu pia atakuwa ni Wahabi. Mwana wa chuoni huyu amezaliwa miaka hiyo karne ya 6 huko. Huo Wahabi anaupata wapi? Kwa sababu huyu mnayemsema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wakati wa uhai wa huyu mwana wa chuoni dunia haimjui kwamba atakuja kuzaliwa mtu anayeitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo usije ukasema ni Wahabi, hapana, ni alim min alulama wa faqihu min alfuqaha. Kwa anayasema maneno haya kwamba jambo hilo ni bid'a, limezushwa, hawajalifanya jambo hilo wema waliotangulia, sio maswahaba, sio tabi'un, sio aimmatul huda, bali ni jambo limezushwa karne ya 4 hapo. Ndani ya hicho kitabu unachotuambia rejea katika Husnul Maqsadi, ndani ya hicho kitabu hicho cha huyo al-Imam Suyuti rahimahullah wa ghafara lah, ndani yake kitabu hicho ameeleza ya kwamba maulidi yamezushwa na nani katika wafalme. Sasa itakuwa vipi ni ibada hali ya kuwa imezushwa na mtu? Na ndio maana al-Imam Suyuti ameshangaza watu, unakuja kutetea jambo ambalo wewe mwenyewe unathibitisha kwamba limezushwa na mtu, halikuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo hili mwana wa chuoni huyu anasema ni nini? Ni bid'a, na wala halipo katika sheria, kwa sababu anasema lianna haqiqata almandubi ma talabahu ash-shar'u, kwa sababu uhakika wa jambo ambalo ni mandub, ambalo ni sunna, ni lile ambalo talabahu ash-shar'u min ghairi dhammin ala tarikihi, ni lile jambo ambalo sheria imelitaka bila ya kumsema vibaya yule aliyeliacha jambo hilo. Kwa pia maulidi tukisema ni mandubu, kwa nini muwaseme vibaya wale ambao hawayafanyi? Sababu hasemwi vibaya ambaye hafanyi mandubu, lakini pia sio mandubu wala sio wajib, bali ni bid'atun muhdatha, ni bid'a hiyo. Sasa wawalaumu vipi watu wanaopinga bid'a? Na wafahamu wewe ya kwamba yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhdathati al-umur, jiwekeni mbali, tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu baada yangu ataona khilafu nyingi, kama hii khilafu ya hawa wanawachuoni waliokuja kuanzia hiyo karne ya 4. Wengine wakaona haina neno hiyo maulidi, wengine wakaona hapana, hii ni bid'a. Kwa linapotokea khilafu za sampuli kama hizi kwamba jambo hili ni ibada, wengine wakasema ni bid'a, tufanyeje? Qala Rasulullah, fa alaykum bisunnati, Nyinyi shikamaneni na sunna zangu wa sunnati al-khulafai rashidin. Alhadith. Kwa hiyo jambo hili, wa hadha lam ya'dhan fihi ash-shar'u, jambo hili halijaidhinishwa ndani yake na sheria. Wala fa'alahu as-sahabatu, angalia hoja zinazotengenezwa na wanawachuoni. Wala fa'alahu as-sahabatu, na wala hawajalifanya jambo la maulidi masahaba. Wala tabi'un, wala hawajalifanya jambo la maulidi at-tabi'un. Wala al-ulamau al-mutadayyinun, wala wanawachuoni walioshikamana na dini. Fima alimtu, katika kile nilichokifahamu mimi. Kwa ni bid'a hiyo. Kwa zile aya zote utakazozileta, sijui qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, tutakwambia hadhihi alaya unzilat ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa allamaha ashabahu, na ameisomesha aya hiyo kuwasomesha masahaba zake. Wafahimu maanaha, na masahaba walifahamu maana yake. Lakini hakuna sahaba hata mmoja aliyefahamu ya kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwamba eti hiyo ni dalili ya kufanya maulidi, halafu ukataja mathawabu mengi yanayopatikana ndani yake. Hakuna sahaba hata mmoja, ijapokuwa umewasingizia masahaba, na utakuja kuona hapo mbele na mtamsikia sauti yake anasema watu wa kwanza kufurahikia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba. Kadhibun. Watub ila Allahi ayuha almaghrur min hadhihi alkadhiba, na unatakikana utubie kwa Allah ewe maghrur, kutokamana na uongo huu mwingi unaozusha. Amewazushia masahaba eti wao ndio watu wa kwanza kufanya maulidi, akawazushia kwamba masahaba waliicheza na kuimba msikitini. Huu ni uongo, ni uzushi wa kuwazushia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema mwana wa chuoni huyu, wa hadha jawabi, na hili ndiyo jawabu langu anhu, kuhusiana na hayo maulidi. Bayinun, wa hadha jawabi anhu, na hili ndiyo jawabu langu kuhusiana na hayo maulidi. Baina yadai llahi ta'ala in anhu suiltu, hili ndio jawabu langu mimi kuhusiana na maulidi mbele za Allah jalla wa ala. In anhu suiltu, ikiwa kuhusiana na maulidi nitaulizwa. Angalia wanawachuoni walivyokuwa wanaitetea haki na kuikemea bid'a. Yeye anasema lau kama Allah ataenda kuniuliza kuhusiana na maulidi, nitamjibu ya Rabbi, maulidi ni bid'a, maulidi ni uzushi, kwa sababu hauna dalili, hauna asli, sio katika kitabu, sio katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wanachuoni walivyokuwa na shajaa katika haki, kiasi ya kwamba hata yuko tayari, hata kama ataulizwa na Allah, jawabu lake litakuwa ni hilo. Sasa vipi wewe unakuja kutuletea uzushi hapa, alafu unatuambia eti mwenye kuufanya uzushi huo hushira ma'an nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin? Umeyatoa wapi haya? Bali akaendelea kusema mwanachuoni huyu mkubwa, wala jaizun an yakuna mubahan lianna al-ibtidaa' fi din laysa mubahan biijma'i al-muslimin la budda an yakuna makruhan au haraman. Na haijuzu jambo hili kuwa eti ni mubaha, kwa sababu uzushi katika dini sio mubaha kwa ijmaa ya Waislamu wote. Na hii ameyasema haya kwa sababu bid'a, kullu bid'atin dalala biduni istithna, kila bid'a ni uzushi Bila ya kuvua chochote. Akaendelea na maelezo yake mwanawachuoni huyu mpaka kufikia kusema, akasema hivi: wa hadha, na haya au na hili, maa anna ash-shahra alladhi wulida fihi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa mwezi ambao amezaliwa ndani ya mwezi huo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa Rabiul Awwal, ni mwezi wa Rabiul Awwal, fahuwa biainihi, mwezi huo kwa dhati yake, ash-shahru alladhi tuwfiya fihi sallallahu alayhi wasallam, ndio mwezi huo huo ambao amefariki ndani ya mwezi huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falaysa alfarhu fihi biaula min alhuzni fihi, kwa kule kufurahikia sio kwenye ubora zaidi kuliko kuhuzunika. Na ndio maana wenzenu mashia wao wakawa wamezusha uzushi wa kuhuzunika ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, wakapita mitaani huko wakajipiga vifua, wengine wakajipiga na minyororo, wengine wakajikata vifua. Kwa nini mnafanya uzushi huu wa kujiadhibu? Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Oh, tunahuzunika, Bwana Mtume alifariki ndani ya mwezi huu. Kwani maswahaba walikuwa hawana huzuni na Mtume? Kwa nini hawakujipiga vifua? Kwa nini hawakujikata na mapanga? Kwa nini hawakujipiga minyororo? A antum ahda min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, je, nyinyi ndio mmeongoka zaidi kuliko masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka aljawabu la. Kwa utruku hadhihi almuhdathat ayuha almubtadi'a, uacheni huu uzushi enyi wazushi, min arrafidati wasufia, wakiwemo marafidha mashia, acheni uzushi katika Rabiul Awwal wa kuhuzunika, huzuni hiyo mlioizusha. Na enyi masufi, acheni uzushi wa almaulidu nabawi. Vyote hivyo havipo katika sheria ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, maneno ya huyu bwana alipotunukulia kwa huyu al-Imam ad-Dimyati, tukamwambia naam, lakini hayo ni maneno ya mtu ambaye si hujja, tena bila ya hujja. Tukayajibu maneno yake kwa maneno ya mwana wa chuoni wa karne hizo, akiuzingatia uzushi wa maulidi ya kwamba ni bid'a, na bid'a haiwezi kuwa eti ni jambo lenye kupendeza. Bid'a siku zote ni jambo baya tu. Ama kwa Ibilisi, bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi. Bid'a yapendeza zaidi kwa nani? Kwa Ibilisi. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu bwana aliwasingizia maswahaba. Aliwasingizia maswahaba kwamba watu wa kwanza kucheza na kufurahikia maulidi mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba. Hebu tumsikilize hapa akizungumza maneno yake haya ya kuwazushia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ni wakati wa kupeana dalili. Maswahaba ndio wa kwanza kusherehekea maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, ndio wa kwanza kusherehekea, kufurahikia Mtume Muhammad.
Nadhani mmemsikia huyu bwana alipobwaga lijiuzushi lenye mapembe la kuwazushia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti maswahaba ndio wa kwanza kusherehekea mazazi, yani maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha, hey jamaa, ala tastahi min Allah, hauoni haya basi hata kwa Allah? Kama waumini hao Waislamu wa Burundi umeshindwa kuwaonea haya, basi ala tastahi min Allah, hata Allah umuonei haya basi. Wawazushia maswahaba, Uzushi mkubwa wa sampuli hii. Bali alipokuwa hana haya huyu bwana akasema ya kwamba maswahaba walicheza, waliimba na kucheza. Waliimba kaswida na kufanya nini? Na kucheza. Hebu weka sauti yake huyu bwana.
Je, maswahaba hawa walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanacheza na wanaimba kasida. Wanacheza na wanaimba kasida. Kasida gani? Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha. Tukicheza si ajabu, wamecheza. Allah msikiti waterema na kushasha, kawambia Muhammadi endeleeni na raha, wasidhani Mayahudi kuwa hatuna fu. Asalatu ya Muhammad.
Nadhani mmemsikia bwana kusoma. Allahu musta'an. Yaani bwana amekuwa kama comedy ya Kiislamu. Yaani anawafunga kamba Waislamu wa Burundi kwamba maswahaba walifanya nini? Wao kwanza ndio wa kwanza kufurahikia mazazi ya nini? Ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuishia hapo tu, akasema maswahaba walifanya nini? Walicheza halafu waliimba kaswida. Kaswida yenyewe mmesikia? Hebu sharudia hapo, walicheza wakaimba kaswida. Mmesikia kaswida walioimba maswahaba? Hebu isikize kidogo, isikilizishe kidogo.
Je, maswahaba hawa walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanacheza na wanaimba kasida. Wanacheza na wanaimba kasida. Kasida gani? Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha. Tukicheza si ajabu.
Mmemsikia? Huyu ni comedy. Huyu ni comedy, wallahi ni comedy. Comedian huyu. Yaani haukuona basi hata haya. Hao maswahaba walikuwa Waswahili. Kwa eti wa Allahu almusta'an. Kwa hiyo maswahaba waliimba kaswida. Kaswida yenyewe ni ipi? Akatuimbia hapo kaswida. La haula wala quwwata illa billah. Hakadha aljahlu yaf'alu bi ahlihi. Hivi ndio ujinga unavyofanya kwa watu wake. Sasa mimi nitamjibu sababu kuna hadithi ameitumia ya mahabasha, kwamba mahabasha yani wale wahabeshi wale kwamba walicheza ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linalokuja ni kwamba je, ni kweli maswahaba walikuwa wanacheza msikitini kwa kukata viuno kama wanavyofanya nyinyi, kwa kutikisa bega, kwa kulukaluka na kuambiana swallu ala nabii? Walifanya hivyo? Hivyo ndivyo walivyofanya maswahaba. Sasa hebu tuangalie maneno wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na hadithi ya hawa mahabasha, walichokifanya wao ni nini, na bwana kusoma anatuelezea nini? Sababu bwana kusoma anataka afanye upotoshaji kwamba eti kitendo cha wale maswahaba, kwanza anataka atuambie kwamba vile walivyofanya ni maulidi. Sasa sijajua Abu Bakri Siddiq ndo alisoma mlango wa 4 na Umar na yeye akasoma mlango wa kwanza. Yani sijui ilikuwaje hiyo maulidi ya maswahaba. Kwa nataka awaaminishe Waislamu wa Burundi kwamba eti maswahaba pia walifanya maulidi kama tunayofanya sisi. Hebu waambie basi hao Waislamu wa Burundi, ni nani katika Ima Abubakar Siddiqi, Umar, Uthman, Ali, ni nani aliyesoma mlango wa kwanza, wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne, ilipofika kiamu pale wakasimama? Hebu tuambie basi, tuambie hao maswahaba hao Wahabeshi hao, kwa sababu wao ndio wa kwanza, ina maana maswahaba wengine walifuatia. Tuambie katika hao Wahabasha hao ni nani aliyesoma mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne? Ni nani? Bila shaka huu ni uvivu wa kusoma. Ahlul bid'a wakitaja dalili mara nyingi, ima watataja dalili kwa pasipokuwa mahala pake, au watataja dalili ambayo ni dhaifu, au wataegemea katika maneno ya kilugha ili yalete maana ambayo maana hiyo wanayoitaka wao, na mfano wake katika mambo, au waegemee katika al-ahadithu al-dhaifa wal-mawdu'a. Mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa wana wachuoni alhamdulillah, hii hadithi waliiona na walitutajia maana yake. Ukisoma katika Al-Minhaju sharhi ya Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullah, utakuta al-Imam Muslim rahimahullah ametuelezea maana sahihi ya huku kucheza walikocheza maswahaba, na kwamba wala hawakucheza ngoma, wala hawakucheza madufu, wala hawakucheza dhikri kama wanavyofanya baadhi ya watu wa tariqa. Anatuelezea ni kitu gani walichokicheza wao. Msikilizeni al-Imam Nawawi rahimahullah, anasema hivi alipokuwa anaelezea kauli ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema, jaa habashun yazifuna fi yaumi idin fil masjid, walikuja Wahabeshi wakawa wanacheza fi yaumi idin, katika siku ya Idi, sikukuu ya Idi, fil masjidi, ndani ya msikiti. Ni kweli walicheza, tena walicheza ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Lakini walicheza nini? Walicheza madufu na kutikisika viuno? Walicheza madufu na kukatika mabega? La. Asa anatuelezea Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, anasema hivi, wa maanahu yarqusuna, na maana yake yarqusuna, wanacheza. Wa hamalahu al-ulamau ala tathawubi bisilahihim wa la'ibihim bihirabihim ala qaribin min hay'ati raqis. Isma, ni mchezo upi? Walikuwa wanacheza na nini? Na silaha zao, mikuki ile, mtu ameshika mkuki anacheza na mkuki kama wanavyofanya mashujaa, kama tutakavyoona katika maneno ya wanawachuoni, kama wanavyofanya mashujaa kwa ajili ya kujiandaa na vita, sio kucheza nini? Ngoma. Bihirabihim ala qaribin min hay'ati arraqis, tena uchezaji wenyewe wa kucheza na hizo silaha, ala qaribin, katika hali ya ukaribu, min hay'ati arraqis, hali ya ukaribu na ule mtindo wa mwenye kucheza. Yani ukiona kana kwamba wanacheza hivi, lakini sio uchezaji wa ngoma, ni kuchezea nini? Kuchezea silaha, mikuki, vyembe, mapanga. Na wanafanya hivyo kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kivita. Sasa mna katika viuno, mna katika mabega, ndio mazoezi ya kivita hayo waliofanya maswahaba.
Msikitini. Kwa nini ibebwe maana ya uchezaji huu waliposema yalabun au yazifun? Kwa nini iwe ni maana ya kucheza kwa silaha? Ni kwa sababu ndicho walichokuwa wanakifanya, na riwaya nyingi zimekuja hivyo. Lianna mu'dhama arriwayat inma fiha laibun bihirabihim, ndani ya riwaya hizo nyingi inma fiha laibun, ndani yake katika hizo riwaya kuna laibun, kucheza, bihirabihim, kwa mikuki yao. Fayutaawalu hadhihi lafdha ala muwafaqati sairi riwayat, kwa tamko hili linafanyiwa taawil, tafsiri, ala muwafaqati sairi riwayat, juu ya kuwafikiana na baki ya riwaya, kwamba riwaya zote zilizokuja kuelezea maana itakuwa ni kucheza kwa nini? Kwa silaha, sio kucheza kama mnavyofanya nyinyi. Bali acha nikurejeshe katika kitabu cha Sheikhuna Abul Fadli Qasim hafidhahullahu wa saddadah, ndani ya kitabu chake kinachoitwa Hukmul Maazifi wal Ghina waraqs fil Islam, hukumu ya ala za muziki, kuimba na kucheza katika Uislamu. Ndani ya kitabu hiki ukurasa wa 95 ameweka mlango maalum, akasema hivi: je, mahabeshi walicheza ngoma? Kusoma, rejea katika kitabu hiki, soma kuanzia hapo uone. Mimi nitakunukulia tu haya maneno ya huyu mwana wa chuoni aliposema katika ukurasa wa 96. Sheikh amesema hivi, kisha atataja, nitasoma hayo maneno ya mwana wa chuoni huyo. Sheikh Abul Fadhli Allah muhifadhi amesema hivi: kisha baada ya majibu hayo kutoka kwa imamu wa Kishafi Al-Adhra'i, Imamu Ibn Hajar Al-Makki akamnukuu Imamu Al-Qurtubi alipokuwa akiwajibu wenye kuitumia vibaya hadithi ya michezo ya mahabeshi, akasema. Sasa miongoni mwa wanaoitumia hadithi hii ya mahabeshi vibaya ni huyo Sheikh Kusoma huyo. Sasa wewe Sheikh Kusoma, hebu yasikilize vizuri maneno haya. Anasema aljawabu anna hadha alhaditha la yatanawalu mahalla an-nizaa, majibu ni kwamba hadithi hii haigusi mahali pa mzozo. Kwa nini? Fa inna dhalika lam yakun min alhabashati raqsan ala ghina'in wala darban bil aqdami wala isharatan biakmamin, kwa sababu mahabeshi hawakucheza kwenye nyimbo, walikuwa hawachezi nyimbo kama ulivyowasingizia kwamba eti walikuwa wanaimba kaswida, kaswida yenyewe haujatunukulia ni kaswida gani, ukaanza kutunukulia makasuda yenu hayo ya kibida ya kutetea uzushi wa maulidi. Kisha akasema wala kupiga miguu wala kuashiria kwa mikono ya kanzu, bali kulikuwa ni kucheza na silaha na kujiandaa kwa ajili ya kujihami. Bal kana laiban bisilahi wa taahuban bilkifahi tadriban ala istimali silahi fil harb, bali kulikuwa ni kucheza na silaha na kujiandaa kwa ajili ya kujihami na kujifunza, tadriban ala istimali silahi fil harbi, na kujifunza kutumia silaha vitani.
Wa tamrinan ala alkarri walfarri watta'ni wadharbi, na kufanya mazoezi ya kukimbia mbele na kurudi nyuma na kuchoma mkuki na kupiga upanga. Umeona walichokuwa wanakifanya mahabeshi? Ewe kusoma, sio hicho mnachokidai nyinyi, na unatakiwa utubie kwa Allah juu ya kuwasingizia masahaba kwamba walifanya maulidi. Kisha akasema wa idha kana hadha huwa sha'nu, na ikiwa hii na litakapokuwa jambo liko hivi, wa idha kana hadha huwa sha'nu, na litakapokuwa jambo liko hivi, fa aina af'alu al-makhanith wal mukhannathin min af'ali al-abtali wash-shuj'ani. Maneno haya Sheikh kusoma sitoyafanyia tarjama, na kuomba urejee katika kitabu cha Sheikh Abdul Fadli, Hukmu al-ma'azif wal ghina waraqsi fil Islam, alafu utasoma mpaka mwisho, alafu hii hukumu utajipa wewe na hao wenzio mnaocheza. Narudia tena kuyasoma haya maneno kwa Kiarabu. Wa idha kana hadha huwa ash-sha'nu fa aina af'alu al-makhanithi wal mukhannathin min af'ali al-abtali wash-shuj'an. Tarjama utaifanya wewe Sheikh kusoma, mimi hapo sipani tarjama. Yameandikwa kwa Kiswahili lakini mimi naishia hapo. Halafu katika mambo ambayo Sheikh kusoma yuko nayo, na hapa tunamalizia, ni kwamba aliponukuu, alimnukuu mmoja katika wanachuoni akasema Ibn Hajar rahimahullah amesema maulidi ni sunna. Sasa wewe mtu mwenye elimu sijui robo kilo uje useme sijui ni bid'a sijui ni, akaleta vijimaneno vya kejeli vya sampuli kama hivi.
Haiwezekani Ibn Hajar al-Asqalani aseme maulidi ni sunna, alafu unakuja wewe elimu ya robo kilo shekhe.
Yaani huyu bwana mimi huwa namshangaa sana, yaani hajui kabisa kutengeneza hujja. Kwani akisema Ibn Hajar kwamba ni sunna ndio ya wasunna kweli bila dalili? Bali huyu Ibn Hajar pia hajasema ni sunna, amesema ni bid'atun hasana, na hilo unatakiwa ulirekebishe. Acha kuwasingizia wanawachuoni. Ibn Hajar amesema ni bid'atun hasana, hajasema ni sunna, kwa sababu sunna ni hukumu shar'i, haithibitishwi bil ara wal afkar, haithibitishwi kwamba jambo hili ni sunna kwa rai za watu na fikra za watu na mawazo yao. Kwa jambo hata kama aseme nani katika wanawachuoni, sisi tutakachokiangalia ni kwamba je, maneno yake ameyajenga juu ya dalili? Nitakutajia mfano. Ukirejea katika al-amru bil ittiba' wan nahyu anil ibtida' lil-imam al-hafiz Jalaluddin As-Suyuti, wakati alipokuwa anaelezea mambo ya bid'a, alifikia wakati akaelezea kuhusiana na jambo la salatu ar-raghaibi wa lailati nisfi min Sha'ban wa salati al-alfiyya. Alitaja fatwa ya Ibn Salah rahimahullah kuhusiana na jambo hilo. Sasa hebu yasikilize maneno ya Ibn Salah rahimahullah, halafu utuambie, je, hilo alilolihukumu kwamba ni bid'a hakuna watu wenye kulifanya katika wanawachuoni? Je, kwa sababu jambo fulani lafanywa na wanawachuoni fulani haiwezekani kuhukumiwa kwamba ni bid'a? Mbona hauna mizani za sawa za kuyapima mambo wewe bwana? Alafu unaitwa mwanawachuoni, unajiita maktaba inayotembea. Anasema hivi, waqad istuftiya fiha الشيخ Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah, na alitakwa fatwa Kuhusiana na mambo hayo Al-Sheikh Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah faqala, akasema amma salatu al-ma'rufatu fi lailati ar-raghaibi fahiya bid'atun, ama swala yenye kufahamika fi lailati ar-raghaibi, katika usiku wa ar-raghaib, fahiya bid'atun, swala hiyo ni bid'a. Wa hadithuha al-marwiyu mawdu'un, na hadithi yake iliyopokelewa kuhusiana na hiyo swala ya raghaib ni maudhu'un, ni hadithi ya kutunga. Kisha akaendelea na maneno yake rahimahullah. Hapa ninachotaka kumjengea hoja huyu bwana ni kwamba watu hawaangalii kwamba fulani kasema au fulani kafanya, bali watu wanaangalia hoja. Huyo aliyesema amesema kwa kuegemea dalili gani? Huyo aliyefanya amesema amefanya kwa dalili gani? Hayo ndio mambo ya kiilmu yanavyokwenda, wewe bwana kusoma. Na ndio maana ukiangalia katika kauli za al-aimmatul arba'a utakuta wanawahimiza watu katika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia Mtume ameelekeza nini, amefanya vipi, na ikiwa zile kauli zao na yale maneno yao yameenda kinyume na sunna yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanatakiwa maneno yao yawekwe kando, kuonyesha ya kwamba almizanu huwa kitabullah, almizanu huwa sunnatu rasulillah. Hiyo ndio mizani ya mambo, na wala sio qala fulanun wa allan. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, imenukuliwa kutoka kwake ameyasema maneno yafuatayo. Qala Shafi'i rahimahullah, ajma'a almuslimun ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahadin minan nas. Wameafikiana Waislamu wote wanawachuoni wenye kuzingatiwa katika ijmaa ya kwamba kwa hakika yule ambaye itambainikia yeye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yakun lahu an yada'aha, haitakikani kwake kuiacha sunna hiyo, liqauli ahadin minan nas, kwa kauli ya yeyote katika wanawachuoni, kwa kauli ya yeyote katika watu. Na watu hapa makusudio wanaanza kuingia wanawachuoni, kwa sababu ndio watu ambao kauli zao zinatazamwa, wamesemaje. Ama kauli za ghaugha na sufahau nas, bila shaka hizo hazina maana yoyote. Sasa ameyasema maneno haya al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah ya kwamba mtu akishabainikiwa ya kwamba huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shika mwongozo wa Mtume, usiuache mwongozo wa Mtume kwa sababu eti Ibn Hajar amesema maulidi ni sunna. Wapi bwana? Kwa hiyo akisema maulidi ni sunna ndio ya sunna kweli? Bali al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika maneno yake mengine ya kubainisha uharibifu na ubovu wa msingi huu wa taklid alioenda nao huyu bwana kusoma, ni pale aliposema rahimahullahu ta'ala, al-Imamu Ash-Shafi'i amesema hivi: idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqulu bisunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wada'u. Sikiliza vizuri hapo kusoma, wada'u ma qultu. Mtakapo, idha wajadtum, mtakapokuta, fi kitabi, katika kitabu changu chochote, khilafa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo lipo kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Faqulu bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nyinyi semeni kwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyieni kazi hiyo sunna, chukueni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wada'u ma qultu, na muache yale ambayo niliyosema mimi, maadamu sio haki, ipo kinyume na sunna, iacheni kauli yangu. Bali katika riwaya fattabi'uha wala taltafitu ila qawli ahadin, chukueni hiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokubainikieni, na wala msigeuke kuielekea kauli ya yeyote. Haya ndiyo maneno ya wanawachuoni, sio wewe kuja kutuambia tu imamu fulani amesema, alafu uje wewe mwenye elimu robo kilo.
Haiwezekani Ibn Hajar al-Asqalani aseme maulidi ni sunna, alafu unakuja wewe elimu ya robo kilo shekhe.
Kwani al-Imamu Tajuddin Umar Ibn Ali rahimahullah almaarufu bibni al-Fakihani rahimahullah, yeye alikuwa ana elimu robo kilo, sio kwa uelewa wako huo duni, kwa sababu yeye amesema maulidi ni bid'a, kwa hiyo ana elimu robo kilo. Sitakuwa una adabu sasa na wanawachuoni wewe. Uelewa wako unatakiwa utiwe service kidogo, uwekwe service kidogo, sababu una maneno unayazungumza ndani yake yana dharau kubwa kwa wanawachuoni. Kwa hiyo wanawachuoni wametuwekea msingi huu kwamba maneno yao hayachukuliwi tu, bali panatakiwa paangaliwe sunna imethibiti, basi watu wafanyie kazi sunna, hata kama ipo kauli ya mwanachuoni fulani anasema hivi anasema hivi, maadamu kauli yake ipo kinyume na sunna, basi kinachochukuliwa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Malik rahimahullah naye anasema rahimahullah, innama ana basharun ukhti'u wa usib, kwa hakika mimi ni mwanadamu, ni mtu, ninakosea na ninapatia. Fandhuru fi ra'yi, basi tazameni katika rai zangu, angalieni rai yangu. Fa kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhudhuhu, kila kilichowafikiana na kitabu na sunna katika kauli zangu basi kichukueni hicho. Wa kullu ma lam yuwafiqi alkitaba was sunna fatrukuhu, na kila ambacho hakijawafikiana na kitabu na sunna katika kauli zangu kiacheni hicho, msikichukue. Kwa tumepima maneno ya huyu al-Imamu Suyuti, tukayapima maneno ya al-Imamu Ibn Hajar na wengineo katika waliokuja baada ya al-Qarnu Rabi', baada ya uzushi huu wa Maulid, tukaona ya kwamba maneno yao hayajajengwa katika dalili ya kuutetea uzushi huu wa Maulid, bali hayo maneno ya al-Imamu Dimyati uliyoyanukuu mwanzo mwanzo na kuwahimiza watu wafanye maulidi kwa kupitia maneno hayo yote, tumeyaona ya kwamba hayajajengwa katika asli, la min kitabin wala min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bal walam yunqal an ahadin min as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum, bali hapajanukuliwa kutoka kwa yoyote katika masahaba kwamba aliyafanya hayo maulidi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia ya kwamba wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mwongozo huo wa maulidi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mimi taomba niishie hapa. Nilitamani hii Niifanye katika majlisi mbili, lakini kwa sababu hatukupata isipokuwa siku hii ya leo, ndio maana tukaona tupambane na hii maudhui tuimalize. Kwa hiyo ule upotoshaji wa bwana kusoma alioufanya hauna dalili katika kitabu wala sunna. Na kuna hadithi aliinukuu katika Sunan Abi Daud rahimahullah, akaipotosha ile hadithi kwamba Anas ibn Malik alisema lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pindi alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Madina, laibatil habashatu, walicheza mahabeshi, walicheza habeshi. Kisha akasema farhan bidhalika, kwa kufurahikia hilo. Akatilia msisitizo kwamba eti wale maswahaba ile furaha yao ni maulidi. Kwani akija mgeni watu wakifurahikia, mfano amekuja mgeni shekhe mwanachuo, watu wakafurahi, maana yake ndio wamefurahikia maulidi hivyo. Almuhimu huyu bwana Allahu almustaan akaifanyia taharifu pia akaisoma vibaya, lakini hilo tumemsamehe. Lakini insha Allah tutaishia hapa kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.